Kwa majina anaitwa Neema Mbwana, nipo katika Nyerere Memorial House ambayo iko Magomeni kama mkuu wa kituo wa nyumba hiyo. Nyumba hii ilijengwa na Mwalimu Nyerere mwenyewe binafsi baada ya kujiuzuru kazi ya ualimu huko Pugu Sekondari. Alijenga ili aishi yeye na familia yake, na alianza kuishi hapa katika miaka 1959. Mwalimu Nyerere na familia yake iliishi katika nyumba hii, lakini pia Mwalimu alitumia sana nyumba hii katika mikutano na harakati za ugombaniaji uhuru, kwa sababu kipindi hicho sasa Mwalimu alikuwa ameshajitwika sana katika masuala haya na ilikuwa ishapamba moto kwamba wapo katika hali ya juu sana katika kugombania uhuru mpaka tulivyokuja kupata uhuru mwaka 1961. Aliishi hapa kwa muda mfupi tu kama miezi 8. Baada ya hapo Mwalimu alivyoteuliwa kuwa waziri mkuu akaenda kuishi Upanga Seaview, na baadaye alipokuja kuwa rais akahamia Ikulu. Kwa hiyo baada tu kutoka hapa kwenda Seaview ama na familia yake, na hii nyumba aliiachia ndugu na jamaa zake ambao ndio wakawa wanakaa katika nyumba hii. Lakini baadaye nyumba hii alikuja akaiuza, lakini tena baadaye nyumba hii ikaja ikanunuliwa na ikarudishwa serikalini. Kwa sasa hivi nyumba hii inahifadhiwa na Wizara ya Mali Asili na Utalii, idara ya mambo ya kale, na inatumika kama nyumba kumbukizi ya maisha ya Mwalimu Nyerere binafsi na kiharakati ya kugombania uhuru. Kwa nyumba yake hii ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa nyumba kwa hapa Dar es Salaam hii ni ndio nyumba yake ya kwanza, kwa sababu alipotoka Pugu hakuwa na kukaa. Alienda kukaa kwa marafiki zake Kariakoo, baadaye akaja akapanga hapa Magomeni majumba 6 hapo ambako ndo jengo la utumishi linajengwa. Lakini alivyojenga nyumba yake hii ndio ya kwanza akaishi na familia yake. Kwa kweli kipindi Mwalimu alikuwa anaishi hapa, kitu ambacho alikuwa anafanya ni kimoja tu, kugombania uhuru. Kwa hiyo kipindi wakati anakaa katika hii nyumba hata muda sana alikuwa yani umekuwa tight, kwa sababu alikuwa muda mwingi yupo katika mikutano na kila kitu, yani mambo ya kugombania uhuru. Kwa hiyo ukija hata katika hii nyumba utakuta kuna vioneshwa vya aina mbili. Kuna vioneshwa vya vitu halisi ambavyo Mwalimu alitumia na familia yake, lakini pia kuna vioneshwa picha ambavyo vinaonesha maisha yake ya harakati za kugombania uhuru, maisha ya kisiasa. Aliishi hapa na watoto wake baadhi. Sasa wengine wote walikuwa tayari, wengi wao walikuwa washazaliwa, lakini kwa hapa alikuwa nao wachache, sio wote.
Hiki ni chumba ambacho alikuwa anatumia Mwalimu kwa kulala pamoja na mke wake, na hicho ni kitanda ambacho pia alikuwa anatumia wakati anaishi kwenye nyumba hii. Kama unavyoona kuna pochi pale, ni pochi ya mke wake Mama Maria. Kama unavyoona kuna vitu vingine kama hiyo sanduku, kama ukiona hapo hiyo ni ishara kwamba alikuwa Mkristo, ukiona hizo nani hapo. Ya, kwa kifupi Mwalimu alikuwa na maisha ya kawaida kama ukiona vitu ambavyo alikuwa anatumia kipindi kile. Yeah. Pia
Sogeza.
pale tuna kifaa ambacho alikuwa anatumia kwa kutengenezea dawa za kiasili. Kama akiwa anaumwa, alikuwa kwanza aende hospitali, anajitibu yeye mwenyewe nyumbani, ikishindikana ndo anaenda hospitali, na kile ndo kifaa ambacho alikuwa anatumia kutengenezea dawa za kiasili. Mwalimu kipindi kile alikuwa anatumia choo kimoja yeye pamoja na familia yake. Haikuwa master sijui nini. Kwa hiyo hiki ndo choo ambacho alikuwa anatumia yeye pamoja na familia yake na wageni ambao pia walikuwa wanamtembelea. Hiki ni chumba ambacho alikuwa analala watoto wake wa kiume. Na hapa tunaona kuna vitanda viwili. Hiki kimoja alikuwa anatumia kwa watoto wake wa kiume, hiki kingine alikuwa anatumia kwa mtoto wake wa kike. Sema kutokana na uhaba wa ofisi kimekaa humu kwenye chumba hiki. Lakini chumba cha mtoto wa kike kilikuwa hiki hapa, ambayo ndio ofisi ya mkuu wa kituo. Kwa hapa alikuwa na watoto wa tano, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Chumba cha mtoto wa kike ambaye alikuwa anaishi naye humo alikuwa anaitwa Anawatiku Nyerere, ndo alikuwa ana chumba chake special hicho hapo. Sema kutokana na uhaba wa ofisi kinatumika kama ofisi, kwa hiyo kitanda chake tumeamua kukiweka pamoja na chumba cha watoto wa kiume. Na hapa ndo sebleni, sitting room, ambako alikuwa anakaa baba wa taifa pamoja na wageni ambao walikuwa wanamtembelea na familia yake. Na kama unavyoona ni makochi pia ambayo alikuwa anayatumia. Sema amefanyiwa ukarabati ili kuyahifadhi. Kama nilivyokuambia hapo awali, kuna mtu ambaye alikuwa anahifadhi hivi vitu, alikuwa anaitwa Omari Sumbura, ndo mlezi ambaye alikuwa anahifadhi vitu, alikuwa amekaa navyo, lakini baadaye ilivyoanza makumbusho hii wakabidi wafanye exchanging kwa kununua vitu ambavyo yeye alivyokuwa anatumia ambavyo aliachana baba taifa, akamnunulia vitu vingine. Kwa hiyo haya ni makochi ambayo alikuwa anayatumia. Hapa tunaona kuna cherehani. Hii ni cherehani ambayo ilikuwa inatumika kushona nguo za baba wa taifa.
Kama tunakumbuka tukiwa tukimuona yuko smart na nini, cherehani ndio ilikuwa inatumika kipindi kile kushona nguo zake, na alikuwa na fundi wake special ambaye alikuwa anatumia kumshonea nguo zake, ambaye alikuwa anaitwa Omari Sumbura. Huyo mlezi ndio alikuwa ndio fundi wake pia ambaye anamshonea nguo kwa kutumia cherehani hii. Hapa tunaona hii ni redio ambayo mwalimu alikuwa anaitumia kupata habari zote duniani. Inashika station zote duniani. Alikuwa anatumia kupata habari mbalimbali. Ni nzima, sema inatumia betri kavu ambazo hazipatikani. Kwa hiyo ipo hapa. Siku nyingine mnaweza mkabahatika kuja mkakuta redio inafanya kazi. Hii redio inavyosemekana alipewa na Kambona. Ni kati ya wanaharakati pia waliopigania uhuru wa hii nchi, ni marafiki, ni kati ya maswaiba zake. Na hapa kama unavyopaona hapa ni jikoni, na hivi ni baadhi ya vyombo vilikuwa vinatumika kwa matumizi ya jikoni kama unavyoviona pale.